So you want to call on the name of the Lord while you are not baptized.
Unataka kuliitia jina na haujabatizwa.
And he told him, "Get out, get out.
Na akamwambia, amka, toka ubatizwe.
What are you waiting for?"
Unangojea nini?
We have mega churches outside there.
Kuna makanisa makubwa huko nje hawataki kubatiza, wanangojea.
They don't want to baptize. They are just waiting. But the Bible says, when you are baptized, that is the Great Commission.
Maandiko yasema unapobatizwa, sorry, hiyo ni agano kuu.
That is the Great Commission. When you are baptized, you are now allowed to call upon the name of the Lord.
Unapobatizwa umeruhusiwa kuliitia jina la Bwana.
When you are not baptized, when you call on the name of the Lord, allow me to call you a broker.
Kama haujabatizwa, unapoliitia jina la Bwana, Unaitwa mwizi, kwa sababu kuna
Because there is a step, there is a step which you have jumped.
idara ambayo umeiruka.
But when we teach about baptism,
Lakini tunapofundisha kuhusu ubatizo,
we have only one question for you.
tuna swali moja tu kwako.
If you have understood the baptism,
Kama umeelewa ubatizo,
if you don't have the question about baptism,
kama huna swali kuhusu ubatizo na unangojea,
and you are waiting, that is the question that we have to ask you.
ni swali tunahitaji kukuuliza.
What are you waiting for?
Unangojea nini?
So Paul to be assigned to go out and preach,
Ndio Paulo aweze kutumwa kuhubiri nje,
Paul to be commissioned as an apostle,
ndio aamrishwe kuwa mtume, alibatizwa.
he was baptized. Even though he know God, even though he was preaching, even though he was teaching, but without baptism, he was a failure.
Hata ingawa amemjua Mungu, hata ingawa alikuwa anahubiri, hata ingawa alikuwa anafundisha, lakini bila ubatizo alikuwa ameanguka hadi wakati alipobatizwa.
Until the day he was baptized. Look at Jesus.
Angalia Yesu, amwangalie Yesu.
Look at Jesus. Even though we know him, even though the angel has spoken many about him, in the day of birth of Jesus, even the Holy Spirit confirmed when he was born, there is a star was searching for him.
Hata ingawa tunamjua, hata ingawa malaika wameongea mengi kumuhusu, na kwa wakati wa kuzaliwa kwake hata Roho Mtakatifu alishuhudia alipozaliwa, hata nyota ilikuwa inawaka kwake.
But now listen to this.
Lakini sikiliza hili, sikiliza hili.
Listen to this. The heaven never opened and responded to Jesus
Lakini mbingu hazikufunguka na kukutii Kristo
until the day he was baptized.
hadi wakati alipobatizwa,
Until the day he was baptized.
hadi wakati alipobatizwa.
And Jesus was baptized while 30 years.
Na Yesu alipobatizwa, lakini akiwa na miaka 30.
Now, listen to me.
Sikiza hili.
And he did the ministry only 3 years.
Na akafanya huduma kwa miaka 3.
And the ministry of Jesus was with a great impact.
Na huduma ya Yesu na ulikuwa na makuu mno.
When he came out of the water,
Alipotoka ndani ya maji,
now the Holy Spirit came in a way of a dove,
na Roho Mtakatifu akaja juu yake kwa njia ya ua na akamtwalia Kristo,
and he descended on Jesus, and the voice was confirmed.
na sauti ikasikika,
"This is my beloved Son whom I am pleased with.
huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikie yeye, msikie yeye.
Hear him. Hear him. When you will be baptized, people will start hearing you.
Utakapobatizwa watu wataanza kukusikia.
When you will be baptized, even the demon will obey you.
Watu watakapobatizwa hata watu watakutii.
When you will be baptized, we have the way that will open for you.
Utakapobatizwa kuna njia itafunguka kwa ajili yako.
The Bible says, when Jesus was baptized,
Na maandiko inasema, na Yesu alipobatizwa mbingu zilifunguka.
the heaven opened. So we baptize people
Kwa hiyo tunabatiza watu
so that the heaven may open upon their life.
ili mbingu zifunguke kwa maisha yao.
We baptize people so that they can be called sons and daughters of God.
Tunabatiza watu ili waitwe wana na mabinti wa Mungu.
That is why if you read in the book of John 1 and verse 12,
Ukisoma Yohana 1:12, maandiko inasema wale waliomwamini
the Bible says, for those who believed him, they were given authority.
walipewa mamlaka, walipewa mamlaka.
They were given authority. You have to underline it and understand it.
Unafaa kuelewa hilo.
There is authority after believing and trusting and being baptized.
Kuna mamlaka baada ya kuamini na kubatizwa, na hii mamlaka
And this authority, it is to be called the sons.
Ni kuitwa
To be called the sons of God.
wana wa Mungu.
So we baptize you
Tunakubatiza kwa sababu
so that you can be a son in the ministry.
ndio uwe mwana hata katika huduma.
We baptize you so that you can be recognized in a heavenly council, in a heavenly kingdom.
Tunakubatiza ili uweze kujulikana katika anga na uhalisia wa kiroho.
Now let us read another verse.
Wacha tusome mstari mwingine.
Now Paul is being baptized.
Nayo sasa Paulo anabatizwa.
Let us read in the book of 1 Corinthians.
Wakorintho wa kwanza.
Let us look at Paul after being baptized.
Baada ya kubatizwa kwake Paulo,
Let us look and observe him carefully now.
wacha tumwangalie sasa vizuri.
In the book of 1 Corinthians
Wakorintho wa kwanza
3 and verse 10, the Bible says, by the grace God has given me,
3:10, maandiko yasema, kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa.
that is Paul.
Huyo ni Paulo.
By the grace God has given me,
Kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa,
I have laid a foundation
mimi kuwa mkuu wa ujenzi
as a wise builder, and someone else is building on it.
Yes.
But each one should be built with care, for no one can lay any other foundation other than the one already laid, which is Jesus Christ.
Mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima niliweka msingi na mtu mwingine anayejenga juu yake, lakini kila mtu na aangalie jinsi anavyojenga juu yake.
Now,
Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo.
thank you. That is Paul after being baptized.
Huyo ni Paulo baada ya kubatizwa.
Paul is understanding something in a spiritual realm now.
Anaelewa kitu katika halisia ya kiroho.
That even though he was preaching Christ,
Hata ingawa alikuwa anahubiri Kristo,
even though he was fasting and praying,
hata ingawa alikuwa anafunga na kuomba,
even though he was there seeking God,
hata ingawa alikuwa pale akimtafuta Bwana, hata kama alikuwa pale na makuhani,
he was there with a priest, he was in the house of God, but he had no foundation.
alikuwa kwa nyumba ya Mungu, lakini hakuwa na msingi.
Now he's talking about foundation.
Anazungumzia msingi.
There is something Paul could realize.
Kuna kitu Paulo angetambua.
After being baptized, I must acknowledge on which name I was baptized.
Baada ya kubatizwa, anafaa kuangalia ni msingi upi amebatizwa.
We don't baptize people to become VCGM.
Hatubatizi watu kuwa wa VCGM.
We don't baptize you to become my members.
Hatukubatizi kuwa washirika.
We baptize people to be getting into a deep revelation and foundation of Jesus Christ.
Tunabatiza watu ili watu waweze kupokea msingi na undani wa Kristo.
We baptize people so that they may understand the divine mandate of the church.
Tunabatiza watu ili waweze kuelewa undani wa kanisa.
I said we baptize people so that they can walk in an open heaven.
Tunabatiza watu ili watembee katika mbingu zilizofunguka.
We are baptizing people because it is a command from God.
Tunabatiza watu kwa sababu ni sheria kutoka kwa Mungu, amri.
And now Paul is understanding something.
Na Paulo anaelewa kitu, anatuambia
He is telling us that by the grace that I was given as a wise builder,
hata kwa neema aliyopewa kama mjenzi mkuu,
I have laid a foundation which is Jesus Christ.
ameweka msingi ambao ni Yesu Kristo,
And is confirming with us that I know many people are coming to build on this foundation.
na anatuonyesha, na watu wengi wanakuja kujenga kwa huo msingi.
I know many people are coming to build on this church.
Kuna watu wanakuja kujenga kwa hii kanisa,
I know we have many people are coming in the ministry.
kuna watu wanakuja kwa huduma,
I know there is mega churches are coming before.
kuna makanisa makubwa yanakuja,
But in these churches that are coming, they should not come out with their doctrine.
lakini kanisa zinazokuja, lakini zisikuje na mafundisho yao, zisikuje kwa ulimwengu.
The doctrine is one. The doctrine is Jesus Christ.
Msingi ni Kristo.
The doctrine is to be baptized.
Msingi ni kwamba kutumbukiza kubatiza.
The doctrine is to know Christ. Hallelujah.
Amen.
That is what Paul is realizing.
Ndicho Paulo anagundua
And he's talking about now the grace he was given,
na anazungumzia ile neema aliyopewa, ambapo inamaanisha
which means it is not for every church.
si kwa kila kanisa,
Not for every church.
si kwa kila kanisa,
Not all churches that baptize.
si makanisa yote yanabatiza,
Not every church that baptizes.
si makanisa yote yabatiza.
Other churches,
Makanisa mengine
they are just teaching the doctrine of men.
yanafundisha mafundisho ya watu.
You will join the church and they will tell you,
Utajiunga kwa kanisa na wakuambie
we have the card of baptism.
tunayo kitu cha kuthibitisha wewe umebatizwa,
You have to pay 500, 1,000 or 1,500 so that you can be a fully member of this church.
unafaa kukilipia ndio kuwa mshirika kamili wa hili kanisa.
There is no verse. There is no verse.
Hakuna mstari unazungumzia, hakuna mstari unazungumzia.
There is no verse. Listen to this very carefully.
Sikiza hili,
We have another man of God,
kuna mtumishi mwingine wa Mungu baada ya kuhubiri, baada ya kufundisha,
after preaching, after teaching, they will stand on the altar
watasimama katika madhabahu na watakuita.
and they will call, if you are here and you have not received Lord as your Savior,
Wanaweza kuita ya kwamba kama uko hapa na haujampokea Mungu kama Mwokozi,
just come and receive Lord as your personal Savior.
kuja na umpokee Kristo kama Mwokozi wako.
And when they call the altar call,
Wanapoitisha hayo maombi, watakuambia
they will just tell you, repeat after me in prayer.
rudia nyuma yangu kwa maombi, rudia baada yangu kwa maombi.
Repeat after me in prayer. They call it prayer of sinner.
Wanaita maombi ya wadhambi,
Prayer of sinners.
maombi ya watenda dhambi.
There is no verse.
Haina mstari.
I want to challenge you today.
Nataka kutia changamoto leo,
If any pastor or apostle,
mtume au mchungaji yeyote,
if there is any reverend,
kama kuna msimamizi yeyote, kama kuna mhubiri yeyote, nabii, na kuja na hilo,
if there is any prophet that will come out with that idea, just ask him a question.
muulize swali.
I have permitted you to ask a question.
Amekupea ruhusa ya kumuuliza swali.
Man of God,
Mtu wa Mungu,
please show us where it was written.
nionyeshe mahali imeandikwa.
No verse.
Hakuna mstari, hakuna mstari,
No verse. No verse.
hakuna mstari.
We never ever meet them opening the Bible and reading for you.
Hautawahi waona wakifungulia maandiko.
We call them doctrine of men.
Tunaita mafundisho ya watu,
Doctrines of men.
mafundisho ya watu.
They go on making doctrines so that they can teach the church to be full.
Wanaenda wakitengeneza sheria zao ili kulidanganya kanisa.
But I will better preach the true gospel from the Bible.
Heri atafundisha ukweli katika Biblia.
Praise the name of the living God. I want you to understand something.
Anataka uelewe kitu.
There is nothing like repeat after me in this prayer.
Hakuna kitu kama rudia nyuma yangu kwa maombi.
Nowhere in the Bible it was recorded.
Hakuna mahali katika Biblia imenakiliwa.
Jesus taught us only one prayer.
Yesu alitufundisha fundisho moja tu.
In the book of Luke, verse 11, we read at your own time.
Luka 11.
The Bible says, Jesus said, and it was not Jesus who said, listen to this.
Andiko yasema, Yesu akasema, na si Yesu aliyesema.
The disciple of Jesus, they would ask him, Rabbi, please teach us how to pray the way John did it to his disciples.
Wanafunzi wa Yesu walimuuliza, Mwalimu, tuonyeshe jinsi ya kuomba, jinsi Yohana alivyofanya kwa wanafunzi wake.
And Jesus said, when you pray, pray like this.
Na Yesu akasema, unapoomba omba hivi:
Our Father who is at heaven.
Mungu wetu uliye juu mbinguni.
Praise the name of the living God. Amen. Paul says that we have many people who are coming to build on that foundation.
Paulo anasema ya kwamba kuna watu wengi wanakuja kujenga katika huo msingi.
Even Catholic churches have built on that foundation.
Hata Wakatoliki wamejenga katika huo msingi.
They will tell you when you go to that church, they will just draw. They will just take water in the jug and then they will draw a cross on your forehead.
Watakuwekea maji kwa msalaba katika uso wako,
And then Pope will pray for you or whoever leads the church on that day.
naye kasisi atakuombea na watakuambia tumekubatiza.
And then they will tell you, you have been baptized. Doctrine of men.
Hiyo ni mafundisho ya wanadamu.
Praise God.
Amen. Haleluya.
We have another church.
Na kanisa lingine
They have a flag.
wako na bendera,
They raise up the flag.
watainua bendera juu,
They will tell you now, pass, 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 pass it.
watakwambia kwamba sasa pitia ndani, Pita ndani, pita katikati, pita sasa,
Pass across now. Pass now. And then they will pray for you.
na watakuombea, watakuambia kuanzia leo hadi umeokolewa.
They will tell you, from today henceforth, you are saved. Praise God.
Amen.
We have a church where I came from.
Kuna kanisa lililotoka,
We call it Church of God.
naita kanisa la Mungu.
They will not seriously teach you about baptism.
Hawatakufundisha kwa undani kuhusu ubatizo,
Though they are baptizing in many water.
hata ingawa wanabatiza katika maji mengi,
But after 12 years,
lakini baada ya miaka 12
you will go and be baptized.
utaenda na ubatizo.
After being baptized, they will pray for you.
Baada ya kubatizwa, watakuombea, watakupea baba wa kiroho, mama wa kiroho.
They will give you a spiritual father or a spiritual mother, so that when you grow up and you go out to town, when you come back home, you visit that mama or papa.
Unapokuwa, unapoenda nje, unaporudi kule nyumbani, Unawatembelea wale wazazi, unawapea hata sukari na kitu chochote.
You visit them with the sugar. You visit them with something. But I'm talking about baptism of Jesus Christ.
Lakini anazungumzia ubatizo wa Yesu Kristo.
It has no spots.
Haina doa, haina doa,
It has no spots. It has no confusion.
haina mchafuko.
If you want to call upon the name,
Ukitaka kuliitia hilo jina,
you must be baptized.
lazima ubatizwe.
Maybe Paul wanted to jump something somewhere.
Huenda Paulo alikuwa anataka kuruka kitu mahali,
But Ananias could realize him and say, no,
Anania akatambua akasema, hapana, Unangojea nini?
what are you waiting? So after teaching the baptism,
Baada ya kufundisha ubatizo,
we have to ask you the question,
kwa tukuulize swali, Wangojea nini?
what are you waiting? What forbids you from being baptized?
Ni nini nakuzuia wewe kubatizwa?
Praise God.
Amen.
And Paul says we have many people are coming to build on it.